Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limesema wananchi wa maeneo ya vijijini wataendelea kupata huduma ya umeme kwa gharama ya shilingi 27,000. Hayo yamesemwa na meneja mwandamizi wa kanda ya kati wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO Mhandisi Frank Chambua alipokuwa katika kijiji cha Kigwe wilaya ya Bahi mkoani Dodoma katika ziara ya kuelimisha na kuhamasisha wananchi wa maeneo ya vijijini kuunganishwa na huduma ya umeme.
Shilingi 27,000 ni kwa vijijini, lakini 320,000 ni zile sehemu za mijini. Kwa nini hizi bei ziko tofauti? Hizi bei ziko tofauti kwa sababu miradi ile ya REA ambayo imefadhiliwa na REA, tayari zile gharama zote za kupeleka umeme kwenye eneo husika zimekuwa covered na ile pesa iliyotolewa na serikali kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye maeneo husika. Lakini kuna maeneo mengine hasa ya mjini ambayo ni jukumu la TANESCO kuhakikisha umeme unafika kule. Tukishapeleka umeme sehemu ile, lazima gharama zibadilike ziwe 320,000, kwa sababu TANESCO tunatakiwa tujiendeshe kibiashara. Tunafanya matengenezo, tunalipa wafanyakazi. Sasa sisi hatuwezi kufanya kama serikali kuu. Kwa hiyo ndio maana unakuta bei hizi zimetofautiana na sehemu za kupeleka umeme zinatofautiana. Lakini inapotokea kwamba kwenye sehemu ya kijijini kuna eneo limebaki na TANESCO tuna budget tukapeleka umeme eneo lile, bei inabaki ile ile ya REA shilingi 27,000. Ikitokea kwamba kuna mradi umejengwa kwenye sehemu ambayo ni za mijini lakini umefadhiliwa na REA, bado gharama ni zile zile shilingi 27,000, kwa sababu REA itakuwa imegharamia mradi wote kwa ujumla.
Mida hii tuko site maeneo ya Kigwe Kichangani kwenye kampeni ya kuhamasisha wateja walipie ile 27,000 kwa huku maeneo ya vijijini. Nimeamua kutoka ofisini kuja kuungana na timu. Tuko maeneo hapa ya Kichangani. Leo tuna mita 16 tunaendelea kuzifunga siku ya leo, lakini wakati huo huo zoezi la kupokea fomu linaendelea na tutaendelea pia na zoezi la kuwafungia wateja ili kuendelea kutoa hamasa kwa maeneo ya vijijini, wale wanaolipia 27,000 wafungie kwa wakati ili kuharakisha maendeleo kwa upande wa vijijini.
Hii ni sehemu ya video ya wananchi waliofanya malipo kabla na baada ya agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la Januari 5 kuelekeza TANESCO kupitia upya gharama za kuunganisha huduma hiyo kwa wananchi.
Nilipewa fomu bure, nikaenda nikatoa kopi, ambayo ile kopi inaunganishwa na fomu ya TANESCO, fomu ya kitambulisho ambayo wanaunganisha na fomu ya TANESCO. Baada ya hapo alikuja survey, akasurvey bure. Baada ya hapo nikatumiwa control number kabla ya mwezi wa kwanza, ina maana ikiwa mwezi wa 12 nikaa nimelipia shilingi 27,000. Nashukuru wamekuja kunifungia kwa muda mwafaka.
Baada ya kumsikia Rais kwamba bei ya TANESCO imerudi jinsi ilivyokuwa, sisi huku vijijini tukawa tunashangaa kwa bei itapanda. Lakini mimi tarehe 13 nimeenda kulipia shilingi 27,000 na leo hii wamenifungia kwa bei ile ile shilingi 27,000 basi. Nilikuwa na washauri wanakijiji wenzangu na wananchi wenzangu wasishangae wala wasisikie maneno ya watu kwamba bei imepanda. Bei ni ile ile elekezi 27,000, unachukua fomu bure, unakuja kufungiwa bure, na leo wameniwashia bure. Sijatoa kitu chochote zaidi ya 27,000 peke yake.